Tutabaki wima ili kwamba tupate kuimba wimbo wa msamaha wa namba 144 ambao unasema sawa na kisima safi. Na tukimaliza huo wimbo tunaingia katika maombi ya msamaha, na kwa mwisho Pastor Baba Joyce atamaliza katika maombi. Sawa na kisima safi chenye maji mengi mema, ni upendo wa Mwokozi ukaa ndani yake. Yesu amelifungua lango nzuri la mbinguni, ili niingie humo kwa neema yake kubwa. Ni ajabu kubwa kweli, alinisamehe yote juu ya rehema yake ninaimba kwa furaha. Yesu amelifungua lango nzuri la mbinguni, ili niingie humo kwa neema yake kuu. Kama ndege awindwavyo, mara nyingi, mara nyingi niliuma, moyo wangu ulilia, Yesu hakunifukuza. Yesu, Yesu amelifungua lango zuri la mbinguni, ili niingie humo kwa neema yake kuu. Asubuhi, asubuhi ya uzima, nitafika, nitafika mulangoni kwa ajili ya upendo nitapata kuingia. O Yesu, Yesu amelifungua lango zuri, lango nzuri la mbinguni, ili niingie humo kwa neema yake kubwa. Ni ajabu kubwa kweli, alinisamehe yote juu ya rehema yake nitapata kuingia. Oh, ni ajabu kubwa kweli, alinisamehe yote juu ya rehema yake nitaimba kwa furaha. Yesu, Yesu amelifungua Yesu Kristo, tuhurumie Yesu, tutakase tuhurumie kwa damu yako Yesu, tutakase mioyo inatufungua na watoto wako Yesu, tuhurumie, tuhurumie na
Mahali hapa itakase kila mmoja aliye mahali hapa ili tupate kibali mbele za uso wako. Takasa Bwana, takasa kilio, takasa Mungu wangu takasa msaada wa karibu Bwana. Tunakwenda kualika damu yako, damu yako ya thamani, damu yako yenye mamlaka, damu yako iliyomwagika msalabani Bwana, damu yako iliyotolewa kwa ajili ya kutukomboa sisi, kwa ajili ya kutufanya kuwa huru sisi tuliokuwa gizani tukaipata nuru, sisi tuliokuwa tumepotea tukafanywa kupatikana, sisi tuliokuwa bure si kitu ukatufanya kuwa kitu. Ndio maana Bwana, kwa muda kama na huu tunakwenda kualika damu yako itutakase, damu yako ituoshe Bwana, itusafishe, itakase mawazo yetu, itakase masemi yetu, itakase mienendo yetu, itakase mafikiria yetu, itakase Bwana maji na damu, itutakase na kutufanya upya, tuendelee kupata kibali machoni pako Bwana.
Yesu.
Biblia inasema maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele za uso wako. Maombi yetu ya siku ya leo Bwana isingelikuwa kelele machoni pako, bali haja ipate kibali Bwana. Ninalika damu yako izingire mahali hapa, kila mmoja atakayefika akutane damu yako iwe tayari kwa kusafisha na kuosha na kutukubali. Utukufu na wewe, heshima zina wewe milele na milele. Kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi, naomba na kuamini. Amen.
Amen. Unaweza tukakaa, asante sana. Kwa hiyo muda huu tutakwenda kuleta ukaribisho kwa mkutano wote mzima. Wale wote labda ni mara yao ya kwanza kushiriki pamoja nasi katika kanisa hili, anaweza akasimama ili kwamba tuweze kumkaribisha. Labda ni mara yako ya kwanza kushiriki katika kanisa hili, unaweza ukasimama ili kwamba tukukaribishe. Asante sana. Tunaona dada yetu anasimama na labda atajieleza kwa jina lake na mahali ametoka. Asante sana.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Yolande. Mimi natokea kanisa, nilikuwa hapa Stockholm katika side hiyo ya Odeon Campus. Na leo ni mara yangu ya kwanza kushiriki.
Amen. Asante sana. Kama kuna mwingine anaweza kusimama ili kwamba tumkaribishe, na kama hakuna, kwa pamoja tunakaribisha watumishi wa Bwana wote wa kanisa la Neema, kuanzia kwa Pastor Rafili pamoja na watumishi wengine ambao tuko pamoja kwa siku ya leo. Tunasema karibu sana na Mungu awabariki. Na vile vile tunasema karibu kwa kanisa lote nzima, wa mama zetu pamoja na wa baba zetu na vijana wetu wakubwa kwa wadogo. Mungu awabariki kwa asubuhi ya leo au mchana wa leo. Amen. Kwa pamoja tutamkaribisha mgeni wetu hadi tukihesabia na pamoja umsalimu. 1, 2, 3. Akubariki pamoja. Tumsalimu 1, 2, 3. Jambo ndugu, amani kwako. Nasema karibu sana dada, na Mungu akubariki. Karibu mchana wa leo. Mara moja tunaingia katika kipindi cha kumshukuru Mungu. Kama kuna yule ambaye ataweza kumshukuru Mungu kwa siku ya leo, anaweza akasimama ili kwamba amtukuze Mungu kwa makuu ambayo amemtendea.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nasema hapa kumshukuru Mungu. Napenda kumshukuru kwa sababu kwa siku ya leo nina furaha mingi sana moyoni mwangu. Kaka yangu alikuwa na bibi yake 2020 ndio walifanyia mariage 2021 mwezi wa kwanza. 2020 kaka yangu alikuwa angali single. 2021 mwezi wa kwanza akafanya mariage. Kwa leo nashukuru Mungu kwa sababu Mungu aleta kiumbe kipya nyumbani mwake.
Kuomba Mungu, Mungu akavisikia. Jana tukasema Yesu tunaomba, Mungu akatusikia. Tukaenda ku repetition, nikatoka telefoni, kaka ni nini? Aseme bado. Nilipokuwa 19 akanipigia simu aseme dada, jamaa yako kanachukua watoto wawili wa kiume. Kaka yako walianguka mapacha. Nashukuru sana jina la Bwana.
Kwa hiyo na mimi namshukuru Mungu kwa makuu ambayo anaendelea kututendea katika maisha yetu. Kuishi kwetu hapa Sweden, tunaona mkono wa Bwana unakuwa pamoja nasi, pamoja na jamaa zetu ambazo zinakuwa huko Afrika. Mungu anaendelea kuwalinda, na pamoja na kanisa lote nzima, Mungu wetu yuko pamoja nasi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kama kuna kuwa mwingine anaweza akasimama kumshukuru Mungu. Tunaona mama yetu kule nyuma, karibu sana, ili kwamba tuendelee kumshukuru Mungu.
Iradukunda, iraduhara, iracaduhetse ku mugongo wayo.
Haleluya.
Amen.
Siwezi kosa kumshukuru Mungu wangu kwa sababu vita yenye nilipitamo siku mingi ya mingi sana.
Amen. Amen.
Siwezi kosa mshukuru kabisa, kumshukuru Mungu wangu na kulinda juma yote niko na familia yangu.
Amen.
Nimeongea na wakunyumba kwangu ni wazima, hakuna shida familia. Sema Bwana, jina la Bwana libarikiwe sana. Tena Mungu anajua yote, siwezi weza kueleza.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Siwezi kosa na mimi kumshukuru Mungu. Nakutana tena mbele yetu. Juu nilipitwa na magonjwa mpaka nikaanza jiuliza ni nini au juste, lakini nashukuru Mungu juu ingawaje vijipu vilinijia, lakini viliisha. Mungu pia kwa madawa pia kwa maombi ya Mwenyezi Mungu.
Amen.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na Yesu ananipenda, nashuhudia naona Yesu ananipenda.
Amen.
Ananipenda.
Mungu hapendi
Kwa hiyo tutakwenda kuomba Mungu kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya shukurani kwa Mungu, na kabla ya kuomba tunakuwa na mahitaji yetu, tunakuwa na mahitaji. Wagonjwa ni wengi labda katikati yetu na katika mafamilia zetu kunakuwa wale ambao wanakuwa wagonjwa. Kwa hiyo tutawaombea Mungu vile vile, pamoja na mahitaji mbalimbali katika maisha ya wanadamu. Tunakuwa na shida nyingi, tunakuwa na mastress mingi hapa, lakini ni kuweka kwa Mungu, sababu Mungu ndiye anaweza mambo yote. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo tutaalika mtumishi wa Mungu Rurangira atasimama ili kwamba apate kuomba kwa ajili ya shukurani zote pamoja na mahitaji yetu yote. Karibu sana.
Tuombe.
Baba Mungu, tunakuita kwa sahi Baba yetu. Tunakushukuru kwa mengi ambayo umeenda kutenda kwetu. Umetuongoza kwa wiki yote, kila mmoja mahali alipokuwa, lakini kwa neema yako tumeona mkono wako, tumefika kwa saa hii Baba yetu, na ndio sababu tunaenda kuleta shukurani kwako. Tunakushukuru, ni wewe Mungu wetu. Baba, sisi ni wahitaji, hatuwezi kuacha kuleta mahitaji yetu kwako. Taji tunakuonyesha la kanisa letu hapa, kanisa hili la Neema, kanisa la Grace Church. Tunakuomba uende kuinua kazi Baba yetu, uende kuleta nguvu zako za mbinguni pamoja na watumishi, uende kujaza hekima katika watumishi, uende kujaza hekima katika waaminifu, uende kufufua kazi zote ambazo zinakuwa hapa Baba yetu. Tunakuonyesha kwa kanisa letu lote Baba wa amani, na yale ambayo tunayoandaa, ambayo tunangoja kuandaliwa kwa mwaka mpya ambayo tutakaopata wa 2022. Tunaomba kwa kanisa lote Baba ajabu uende kulibariki na mahitaji yote ambayo tunaweka Baba yetu, kwa pale popote ambacho tunaenda kungoja kupata Baba amani, kusaidiwa kwa msaada ule wowote, tunaweka wewe ndiye utaenda kusaidia Baba yetu kwa ajili ya kuendelesha kazi zako za hapa katika kanisa hili Baba yetu. Mungu, tunakuonyesha waamini wote tunakuwa nao, uende kuwavuvia Baba amani nguvu za mbinguni, uende kuwabariki Baba yetu, uende kuleta kengele katika roho zao, hata wa amani wapate namna ya kwenda kusikia neno lako kila muda ambao unahitajika kwako Baba yetu. Tunaomba katika neema yako Baba amani, wale wengine wote mahitaji ya magonjwa tunayoweka mbele yako Baba amani, uende kuwakuta wale wote ni wagonjwa, uende kuwagusa, sababu wewe ndiye Mungu ambaye tunakimbilia, sababu vitanda havitakusifu bali mwanadamu ataenda kukusifu Baba amani. Na wale walio ni wajawazito wa siku moja, wa wiki moja, wa mwezi moja, wa miezi 9, wote tunaweka ni mkononi mwako. Tunahitaji kwamba mkono wako uende kuwa pamoja na wao wote, na kanisa hili tunaamini kwamba utaenda kulibariki na kulilinda, na neno ambalo litakalotolewa kwa leo libarikiwe katika na wewe jina lako Yesu Kristo. Amen.
Leo ni siku ambayo tutafanya meza ya Bwana kwa wale ambao wamesha kubatizwa na kwa wale ambao wanakuwa tayari. Kama haujabatizwa ni kwako, labda hautashiriki meza, lakini kama umesha kubatizwa na ni lazima ushiriki meza. Na kama labda hauko tayari, kama uko na kikwazo, unaweza ukaona watumishi wa Mungu ili kwamba apate kuomba msamaha kwa ajili yako, au kama uko na kikwazo na ndugu yako muone kabla ya kufikiria mkate au mwili wa Yesu Kristo, ili kwamba upate kutengeneza maisha yako na upate kuwa uko huru kukula mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo pamoja na kuinywa damu yake. Mungu wetu asifiwe sana. Kwa hiyo tutaalika Mama Angel wa Bakamose asimame na kutuletea wimbo ambao utatuingiza katika hali ya kutingizika kidogo, ingali kuonja kidogo, na kwa nyuma tutakuja kuingiza waimbaji. Karibu Mama Angel kutuingiza katika ule wimbo wa kuturusha kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Tusimame tumsifu Mungu kidogo. Hakuna Mungu mwengine. Hakuna Mungu mwengine. Oh, hakuna Mungu mwengine. Hakuna Mungu mwengine.
Mungu wetu asifiwe sana. Asante. Kwa hiyo tutakwenda kukaribisha waimbaji wetu kutuletea nyimbo mbili mfululizo, na kwa pamoja tutaunganisha pamoja na sifa na maabudu. Karibu sana. Kwa hiyo tunasihi waimbaji watasogea kule mbele kidogo, juu wa huku hauko wanaonekana, wanasogea mbele kidogo. Asante.
Kwa mchana wa leo Yesu, tukiliita jina lako, maana unastahili kuinuliwa, unastahili kuabudiwa Yesu. Acha tukuite wewe, maana ndio kimbilio chetu Yesu. Hakuna mwingine ambaye tunaweza tukategemea kuliko wewe Yesu. Sisi ni wazima, wengine ni wa marehemu kwa saa hizi Baba. Kuna wengine ambao ni wagonjwa, Mungu hawajitambui kwenye wako, lakini sisi tulikuja kwa kanisa la leo Yesu. Jina lako lipewe sifa, jina lako liinuliwe Mungu, kupitia uwezo wa jina la Yesu Kristo tukiamini.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tunasema karibu kwa wale ambao wamekuja nyuma, na Mungu awabariki kwa mchana huu wa leo. Ni muda huu ambao tutakwenda kusikia neno la Mungu. Kwa hiyo tunamkaribisha mtumishi wa Mungu Fibi, karibu sana kutupa chakula cha rohoni. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Amen.
Habari. It's always great to worship Jesus with you.
Huwa mara kwa mara furaha kuabudu Mungu pamoja nanyi.
I share little videos of your worship to people in the UK and other places in the world.
Na niligawa yakatuma video kidogo twa maabudu yenu katika watu tofauti tofauti na dunia nzima, UK na sehemu zingine.
And people come around and say, love, love to see it. They love to see it.
Kwa hiyo watu walifurahia sana kuona hizo video na jinsi mnavyomwabudu Mungu.
And I always tell them that they should sing like you guys.
Na mara kwa mara huwa ninawaambia ya kwamba mjikaze, mjitahidi nanyi muwe mnaimba kama hao watu, kama nyinyi jinsi mnavyomwabudu Mungu.
Firstly, I want to ask you for your prayers.
Kwa hiyo napenda kwenda kuwasihi kwa ajili ya sifa zenu.
We are going to be pray. We are going to start a Swedish-speaking service next year.
Mwaka kesho tutakwenda kuanza ibada ya lugha ya Kiswidi.
I would love you to pray that God would help us to do that well.
Na hivyo ningeliwasihi tupate kwenda kuiombea huduma hiyo ili Mungu atuwezeshe na kutusaidia ifanyike na ikamilike vizuri.
Right? God has brought you to this country.
Mungu aliwaleteni katika nchi hii.
This is our home.
Hapa ndio nyumbani kwetu, sivyo?
And we want the blessing of God to come to this country.
Na tunapenda baraka za Mungu zije kwenye hii nchi.
And we want more people in this country to know the love of Jesus Christ.
Pia hivyo tunapenda watu wengi katika nchi hii wajue upendo wa Yesu Kristo.
So please be praying for this.
Kwa hiyo kila uamkapo, kila ulalapo, unaposali likumbuke jambo hili.
And praying for us as we continue to have a church of English speaking, Swahili speaking, and then Swedish speaking.
Na pia endelea kuombea kila ibada, ibada ya Kiswahili, kanisa ya Kiswahili, kanisa ya Kiingereza na kanisa ya Kiswidi. Tuwe tunakumbuka kuombea sote.
God is blessing us and helping us, but we need to call on Him and ask Him for His help.
Mungu anaendelea kutubariki na kuwa pamoja nasi. Pamoja na hivyo tunahitajika pia na sisi kuendelea kuomba bila kukoma.
I'm just going to invite Pastor Gilbert to pray for us, that pray for me as I speak God's word to you,
Nataka kwenda kumwalika Pastor Gilbert atuombee sote na kuniombea mimi wakati napotoa neno hili la Mungu,
and for us to hear God's word to us today.
ili tupate kulisikiliza neno la Mungu kwa siku ya leo. Tuombe. Baba Mungu wa kuitwa na kuitika, kimbilio msaada wa karibu. Tazama, tunao kila sababu ya kuabudu na kuinua na kutukuza kwa sababu unastahili.
Kwa muda huu Bwana, tazama twaleta mioyo yetu mbele yako kwa ajili ya wewe kunena nasi. Nena na kila mmoja aliye mahali hapa. Bwana, ulisema kwamba neno lako lishukapo linashuka kama mvua Bwana, na mvua ishukapo lazima iache alama. Asante kwa sababu itaacha alama, itakwenda kubadilisha, itakwenda kuonya, itakwenda kusaisha, itakwenda kubariki. Muwezeshe mtumishi wako Bwana anayenena nasi jioni ya leo, umtumikishe kama jinsi upendavyo, kwa ajili ya utukufu wako, kwa jina la Yesu tuseme amen.
Amen.
Tunasoma Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 2 na 42 hadi 47, ambaye amepata hapo anaweza akasoma.
Some katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. Kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume. Na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika, wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja.
Amen.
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 This is a description of what the first church was like.
Hii ndio tafsiri au mwelezo zaidi wa jinsi kanisa ya kwanza ilivyokuwa.
It gives us a taste of what it would have been like to be a part of that church.
Yaani hii inatupatia mwonjo wa kusema kwamba ilikuwa inamaanisha aje kuwa mmoja wa kanisa.
So they were praising God like we've just been doing.
Eti walikuwa wakimwabudu Mungu kama jinsi sisi tulivyofanya hapa.
They were listening to teaching like we're doing.
Walikuwa wakitekeleza mafundisho kama jinsi sisi tulivyofanya.
They were praying.
Walikuwa wakiomba.
They had fellowship together.
Walikuwa na ushirika kwa pamoja.
They shared and helped one another.
Waligawa na kusaidiana mmoja kwa mwingine.
One of the things they did was to break bread together.
Na kitu kingine walichokifanya ilikuwa ni kuumega mkate kwa pamoja.
It's one of the things they were devoted to.
Ni jambo ambalo walijitoa kwa hilo.
And we're going to have a little look at what it means to be devoted to this today.
Na leo tutakwenda kutazama inamaanisha nini kuwa watu wenye kujipeleka katika kuumega mkate.
Some people call it the Lord's Supper.
Wamoja huwa wanaita ya kwamba meza ya Bwana au chakula cha jioni cha Bwana.
Or what do you call it? What would the Meza of the Lord's
Meza ya Bwana, which is the table of the Lord.
Table of the Lord?
Yes.
Okay. Yeah. So it has different names in different places.
Katika eneo tofauti inayo majina tofauti.
And in the first church, they had it with a meal.
Kwa hiyo katika kanisa ya kwanza walikuwa wanaikula pamoja na mlo.
And so it was a little different to what we're doing today.
Ilikuwa tofauti na hili tunayoifanya siku ya leo.
It probably wasn't on a special table
Inawezekana kwamba wakati ule wa zamani haikukuwa kwenye meza ya thamani kama hii,
or under a cloth
au haikukuwa imefunikwa na kama jinsi tumefunika sisi,
or in little, little cups.
au haikukuwa kwenye vikombe vidogo vidogo kwa wakati ule.
And different churches do this in different ways.
Na kanisa mbalimbali huwa zinakula meza ya Bwana kwa njia tofauti tofauti.
And the way you might have a way where you remember and you think this is the way it should be done.
Na pengine inaweza ikawezekana wewe ukafikia kwa hatua ya kusema ya kwamba meza ya Bwana njia sahihi ambayo inapaswa kufanyika, hii ndio njia sahihi.
The minister needs to say these words.
Ya kwamba mtumishi anapaswa aseme maneno haya,
It needs to be happen like this.
au inapaswa meza ya Bwana ifanyike ipasavyo,
The bread should be like this.
ya kwamba njia ifanyike hivi hivi.
And when you go to a different church
Na unapokwenda kwenye kanisa tofauti wanaifanya tofauti,
that does it differently, you think, what are these people doing?
unafikiria kwamba hawa watu wanafanya nini?
Some churches, they do this every week.
Kuna makanisa mengine ambayo meza ya Bwana wanaikula kila wiki,
Some churches once a month.
na kanisa zingine mara moja kwa mwezi,
Some churches once a year.
na kanisa zingine ni moja kwa mwaka.
Now, I don't know what you are used to,
Na sijui sasa wewe ulikuwa umezoea kula mkate wa Bwana mara ngapi?
but all these things can make people think, oh, what are these people doing?
Lakini mambo yote haya yanaweza yakamfanya mwanadamu kufikiria hawa watu wanafanya nini.
But the most important thing
Lakini jambo la muhimu sana
is not what it looks like
sio inafananaje huu mkate, hiki kikombe na kilio chake cha kulia,
or who says the right words,
au nani ambaye amesema maneno inayostahili wakati wa kumeza mkate.
because it's not magic
Kwa sababu hivi vitu haviko vya kimajimaji hivi vya uchawi uchawi, hapana.
where the right words said in the right way,
Ya kwamba neno lile lililo sahihi linaposemwa wakati ulio sahihi
only done by the right person,
na linatendeka na mtu ambaye yuko sahihi, ndio itaifanya ile meza ya Bwana kuwa sahihi.
makes it right. It's not either.
Haiko hivyo,
It's not either.
sio hivyo.
So let us tell a few things. What most important is what it means.
Kwa hiyo hacha niwaambieni mambo machache ambayo inamaanisha kula meza ya Bwana inamaanisha nini.
Now, I've learned a few things by becoming friends with you.
Nimejifunza mambo machache kwa kushirikiana pamoja nanyi.
One of the things I've learned
Kimoja ambacho baadhi moja kati ya vitu ambavyo nimejifunza
is that I should never eat food
ni cha kwamba nisile chakula,
before I come and visit one of your homes.
ya kwamba nisile chakula kabla, kama ninajiandaa kuja kuwatembeleeni mmoja wenu, nisije nimekula nyumbani.
Because if I've already eaten food,
Kwa sababu nikija kuwatembeleeni na nimekuja nimeshiba nyumbani kwangu ama nimekula,
I don't have any room for all the food that you give me.
ndio kusema sitakuwa na nafasi ya chakula chote kile mtakacho nikabidhi nile.
And then I come and visit Gilbert and Stella, it doesn't matter what time of day.
Kwa hiyo tunapokuja kumtembelea Gilbert pamoja na mkeo, haijalishi ya kwamba nimekuja saa ngapi za hiyo siku ilikuwa saa ngapi, hata saa kenze.
It could be in the middle of the morning,
Inaweza kuwa katikati ya asubuhi, jize,
there'll be food at the end.
kutakuwa chakula nyumbani.
If I come in the afternoon, there's some food in the...
Nikija jioni chakula kipo tu.
And if I say, I've already eaten,
Na nikisema ya kwamba nimesha kula nimeshiba, siwezi kula tena,
I can't eat any more food, they look at me.
watanitazama.
And they are so disappointed. You must eat some food.
Kisha wanakuwa kama vile wamevunjika moyo, wanasema unapaswa tu kule basi hata utoe suna hapa.
And so I try and eat some more food.
Kwa hiyo huwa ninajaribu kula chakula
Because you know what it's like, right?
kwa sababu mnajua inamaanishaje, sivyo?
If you have a guest,
Kama umempata mgeni unapaswa kumpa chakula, si ndio hivyo eti?
you have to give them food. Am I right? Yeah, you know.
Ndio.
And when you're a guest,
Kwa hiyo wakati unapokuwa wewe ni mgeni
and you're in someone else's home,
na huko katika nyumba ya mtu fulani,
it's rude not to eat the food.
inakuwa ni ujinga au upumbavu pumbavu hivi kwa kutokula chakula ambacho wamekupa ndani ya ile nyumba.
Am I right?
Niko sahihi, si ndio hivyo? Inasaundika kigeni kigeni tu hivi.
It's a dishonor. If I say, oh, I don't want to eat your food,
Kama inakuwa ni ukosefu wa adabu au ukosefu wa adabu wakati napokuwa nimekataa kusema kwamba chakula chako leo mimi sitakula.
I'm insulting the host.
Unakuwa kama vile unamtusi yule aliyekukaribisha. Yaani hapa hivi niko tunazungumza na wewe wa kukataa chakula kabisa.
So I always come hungry.
Kwa hiyo huwa ninajaribu kuja na njaa.
I'm ready to come to your house.
Kwa hiyo niko tayari tu kuja nyumbani kwako na kuja kula.
It's okay.
Wewe nialike tu.
And eat different food.
Kula chakula chote cha kila aina.
Now, I'm ready to have some more ugali.
Niko tayari kula ugali.
Yeah. I like running, and all the fast runners from Kenya, they eat ugali. And
Mimi huwa napenda kukimbia. Sasa wakimbiaji wengi wa kutoka Kenya mara kwa mara wanapowauliza kwa nini umefaulu, wanasema nguvu za ugali ndio zimenifanya ufaulu.
So maybe I'll get a little faster too. Yeah?
Kwa hiyo na mimi nikila ugali nina imani ya kusema kwamba nitaongezeka kukimbia sana.
So what do you do when you have family together?
Mnafanya jambo gani wakati mnapokuwa familia mmekutanana kwa pamoja?
You have some food.
Mara kwa mara huwa mnacho chakula.
What do you do if there's something to celebrate?
Sasa mnafanyaje kama ni sherehe ya kusema mnataka msherekee?
You have some food.
Mnakuwa pia na chakula.
What do you do if there's a wedding?
Mnafanyaje sasa kama inapokuwa ni harusi?
You have lots of food.
Ndio mnakuwa na chakula kingi.
There's food all the time.
Chakula huwa kinakuwa kila wakati.
When Jesus gave us something to remember him,
Wakati Yesu alipotupa jambo la kusema tumkumbuke,
he didn't give you a book
hakutupa kitabu
and say, Jesus said, okay, I want you to remember me. Here is a book to read.
na kusema ya kwamba jameni, kwa kusema mfanye hivi kwa kunikumbuka, kwa kusema mnikumbuke, basi kitabu hiki na waachieni mwe mnakisoma.
Not everyone can read a book.
Kwa sababu sio kila mmoja hapa ambaye anaweza akasoma kitabu hiki au kusoma kitabu.
He didn't say, here's a song to sing.
Hakusema ya kwamba kwa kusema mnikumbuke, nyimbo hizi hapa mwe mnaimba.
You can remember me by singing this song.
Mnaweza mkanikumbuka mimi kwa kuimba hizi nyimbo.
He didn't say by wearing this sort of clothes.
Hakusema ya kwamba mnikumbukeni mimi kwa kuvaa hivi au aina hizi za manguo.
He said, have something to eat.
Bali alisema muwe na jambo la kula.
Everybody eats.
Ya kwamba kila mmoja hakule jambo hili.
And everybody drinks.
Na kila mmoja anywe.
And so this is something for everybody.
Kwa hiyo jambo hili ni jambo kwa ajili ya kila mtu.
To have friendship.
Kwa kuwa na ushirika,
And to have family.
kwa kuwa na ufamilia, pamoja na kusherekea.
And to celebrate. There should be the same joy
Ya kwamba pawe na furaha
when we come to the table to eat
wakati tunapokuja kwenye meza kula,
as when we're singing with our family.
kama jinsi tunavyoweza kuimba pamoja na familia zetu.
Jesus said in Revelation, there's a little part at the beginning of the book of Revelation.
Yesu alisema katika mwanzo wa Ufunuo,
In chapter 3.
Ufunuo 3.
And Jesus is speaking to a church.
Yesu alikuwa akizungumza kwenye kanisa.
And he says in chapter 3, verse 20.
20 ya Ufunuo 3. Ufunuo 3:20.
He says, he's standing outside of the door, outside of the house, and he's knocking.
Alisema ya kwamba amesimama nje ya mlango na anabisha au anagonga Kiswahili kingine.
And someone hears the voice and opens the door.
Na kwamba mtu akisikia sauti afungue mlango.
And what does Jesus say he will do?
Sasa Yesu anasemaje, atafanya nini ukifungua mlango?
I will come in and I will preach to you.
Eti ataingia na atahubiri kwako.
Does Jesus say that?
Amesema hivyo?
No.
Eti hapana.
Jesus says, I will come in and I will eat with you.
Bali Yesu anasema kwamba yeyote atakayesikia na kufungua mlango ataingia ndani na kula pamoja nawe.
And you will eat with me.
Na wewe utakula pamoja na mimi.
Jesus is inviting you to a meal.
Kwa hiyo Yesu anakualika wewe kwenye mlo.
Jesus told some stories.
Yesu anaeleza hadithi kadha wa kadhaa.
And he said the kingdom of heaven
Na anasema ufalme wa mbinguni
is like a great feast.
eti unafananishwa na sherehe kubwa.
And He invited people to come to the party.
Ambaye mwenye sherehe aliwaalika watu waje kwenye sherehe hiyo.
And some people said,
Wamoja wakasema,
I'm too busy.
niko busy,
I have my business.
niko na biashara yangu, kwa hiyo niko na familia yangu,
I have my farm. I've just got married. I have my family.
nilioa tu juzi juzi hivi, kwa hiyo hii wiki hatuwezi kuja kwenye sherehe yako, samahani.
And they didn't come.
Na hawakufika.
So what did the king do?
Sasa mfalme alifanyaje?
He went out and invited anybody.
Alienda katika soko na nafasi mbalimbali na kualika kila yeyote yule anayekutanana naye.
People who were poor.
Watu waliokuwa maskini,
People who were homeless.
watu waliokuwa hawana nyumba, hawana makazi,
People who were lame, they couldn't walk.
watu ambao walikuwa ni viwete wasingelitembea.
And he said, you come.
Na akawaalika akasema, njooni nyinyi huko.
And he went out to the fields
Akaenda kwenye mashamba
and found the poorest and invited them to come.
akawakuta maskini wote akawaalika.
What does this tell us?
Hii inatuambia nini?
People who have things
Watu ambao wana vitu
can often say no to God.
wanaweza wakajisikia wakasema hapana kwa Mungu.
But people who realize they have nothing
Lakini wale watu ambao wanaojigundua ya kwamba hawana kitu,
often say yes to God.
mara kwa mara huwa na uharaka wa kujibia ndiyo, niko tayari kwa Mungu.
When it comes to salvation,
Inapokuja kwenye ukombozi,
can you save yourself?
je, wewe unaweza ukajikomboa mwenyewe?
Yes or no?
Ndiyo au hapana?
Can you save yourself?
Je, unaweza ukajikomboa mwenyewe? No.
That's the right answer. I'm glad you said that.
Hiyo ndio jibu sahihi. Ninafurahi kwa kusema hivyo.
We can't save ourselves.
Hatuwezi kujikomboa wenyewe.
So what do we bring?
Sasa tunafanyaje?
We have nothing.
Hatuna kitu.
What does Jesus do for us?
Kwa hiyo Yesu alitufanyizia nini?
Everything.
Alitufanyizia kila kitu.
If I come to Gilbert's house and I'm already full,
Kwa hiyo ninapokuja kwenye nyumba ya Gilbert nikimwambia nimesha shiba, nimekwisha kushiba,
I've already eaten, I can't receive the food, the blessing he has for me.
ndio kusema hawezi kupokea baraka ambazo Gilbert amemwandalia.
You see, you understand?
Mnaelewa hili eh? Nilikuwa
So I need to come to his house hungry.
kwa hiyo nahitaji nije nyumbani kwake wazi bila kula, tumbo ikiwa wazi.
The only thing I need to bring is my hunger.
Kitu ambacho ninachostahili kuleta nyumbani kwake ni njaa yangu tu.
When we come to God,
Kwa hiyo tunapokuja kwa Mungu,
the only thing we bring is our hunger.
kitu ambacho tunapaswa kuleta kwa Mungu ni njaa yetu.
Jesus said, he who is hungry,
Yesu alisema yeye aliye na njaa nitamshibisha.
I will satisfy. The one who is thirsty, I will satisfy.
Yeye aliye na kiu mimi nitamnywesha maji.
And I will give you bread of life,
Nitakupa mkate wa uzima
and you'll never be hungry again.
na hutasikia njaa kamwe.
And I'll give you the water of life, and you'll never be thirsty again.
Na nitakupa maji ya uzima na hutakuwa na kiu tena.
So when we come to the table, we come hungry, we come thirsty.
Kwa hiyo tunapokuja kwenye meza tunakuja tukiwa na njaa pamoja tukiwa na kiu.
And it's Jesus who will fill us and satisfy us.
Na ni Yesu atakaye tushibisha na kutujaza.
Here's the other thing the bread and wine reminds us of.
Kwa hiyo mkate huu na kinywaji na kikombe hiki utukumbusha ya kwamba Yesu pekee ndiye awezaye kutujaza.
It says heaven will be like a marriage feast.
Ya kwamba mbinguni itakuwa kama vile sherehe ya harusi.
So this tells us, is a reminder, we have a future.
Kwa hiyo mkate huu na meza hii ni ukumbusho wa kutukumbusha ya kwamba tuna maisha yajayo
A heavenly future
ambao ni maisha ya mbinguni,
where everything is perfect
ambao kila kitu kitakuwa kiko sahihi kule,
and all our wounds are healed,
na vidonda vyetu vyote vitaponywa huko,
where all our tears are wiped away,
ambako machozi yetu yote yatapanguzwa,
where all our needs are met,
ambao mahitaji yetu yote yatajibiwa na kukamilishwa,
where we're in the presence of God forever.
wakati tutakapokuwa katika utukufu wa Mungu milele na milele.
It's a taste of heaven.
Kwa hiyo ni mfano wa kuonja onjo la mbinguni.
So we had the last book.
of the Bible.
Kwa hiyo tulikuwa na kitabu cha mwisho cha Biblia.
I want to very quickly take you to the first book of the Bible.
Kwa hiyo kwa sasa naenda kukuchukua tena kwenye kitabu cha kwanza cha Biblia.
Genesis chapter 14.
Mwanzo 14.
Genesis chapter 14.
Mwanzo 14
And just read the 17 to 20.
17 hadi 20 tunasoma kwa jina Yesu Kristo. Inasema, Abrahamu aliporudi kutoka kumpinga
Leoma.
Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka amlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme. Na Melkisedeki mfalme wa Sulemani wa Salemu akaleta mkate na divai. Naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akabariki akasema, Abrahamu na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abrahamu akampa fungu la 10 na vitu vyote.
20, end of 20.
Na akampa fungu la 10 na vitu vyote. Amina.
Abraham has won a victory,
Abraham alikuwa mmoja wa washindi,
and he meets this person called the King of Salem,
na akamkuta huyu mtu aliyekuwa anaitwa mfalme wa Shelamu,
which is the King of Jerusalem.
ambaye ndiye alikuwa mfalme wa Yerusalemu.
And this person, Melchizedek,
Na mtu huyu kwa jina la Melkisedeki
says he was a priest of God Most High.
alisema ya kwamba yeye alikuwa kuhani wa Mungu aliye hai.
So here in Jerusalem,
Kwa hiyo hapa Yerusalemu,
the priest of the God Most High
kuhani wa Mungu aliye hai
brings out bread and wine
alileta divai pamoja na mkate
and blesses Abraham.
na akambariki Abrahamu.
Jesus is our high priest,
Kwa hiyo Yesu ndiye kuhani wetu mkuu,
and in Jerusalem,
na Yerusalemu
he brings us bread and wine,
ndiko anatuletea mkate pamoja na divai
and he blesses us.
na anatubariki.
He says God has rescued you from your enemies.
Na anasema kwamba Mungu amekuokoa kutoka kwa maadui zako.
God has given you victory
Mungu amekupa ushindi
and blesses us.
na ametubariki.
In Jesus Christ,
Katika Kristo
we have won a victory.
tumeshinda ushindi.
In Jesus Christ, we have won a victory.
Katika Kristo sisi tumeshinda ushindi.
Victory over sin.
Ushindi usionekana kwa macho.
A victory over death.
Ushindi zaidi ya mauti na dhambi.
A victory over the devil.
Ushindi zaidi ya shetani.
And the one who receives the bread and wine
Na yeyote yule anayepokea divai pamoja na mkate anakuwa amebarikiwa.
is blessed. You're on the side of the victor.
Wewe unakuwa uko upande wa mshindi.
But the victory came, Jesus said,
Lakini ushindi ulikuja, Yesu alisema
at great cost.
ya kwamba ushindi ulikuja kwa malipo, kwa bei kali,
Because this bread and wine
kwa sababu ya mkate huu na divai hii
was Jesus' own body and blood.
ilikuwa ni mwili pekee na damu ya Yesu Kristo.
So the victory he shares,
Kwa hiyo ushindi anaogawa,
the peace he shares,
amani anagawa,
the rewards he shares,
thawabu anagawa,
but your sins he took.
lakini dhambi zako alizichukua,
Your weaknesses he took.
udhaifu wako aliuchukua,
Your shame he took.
aya yako ama aibu aliichukua,
Your guilt he took.
makosa yako aliyachukua.
So when we come to the table,
Kwa hiyo tunapofika kwenye meza
we come remembering what Jesus took from us,
tunakuja kukumbuka ni mambo gani aliyoyachukua Yesu kutoka kwetu
as well as what Jesus gives to us.
na ni mambo gani Yesu aliyotuachia.
And the Bible teaches us in 1 Corinthians
Na Biblia inatufundisha katika Wakorinto wa kwanza
that if we forget what Jesus has took from us,
ya kwamba tukisahau yale Yesu aliyoyachukua kwetu,
if we come in our own strength,
ya kwamba kama tunakuja kwa nguvu zetu pekee
thinking, I'm all right, I'm quite good by myself,
na kufikiria ya kwamba niko sahihi kwa mimi mwenyewe naweza yote,
I don't really need Jesus, I can live for myself.
ya kwamba simuhitaji Yesu, ninaweza nikaishi pekee,
I can do this on a Sunday, but I can live for Jesus. I can live for myself on Monday and Tuesday.
ya kwamba naweza nikafanya haya Jumapili na hizi siku zingine, siku ya kwanza ya pili nikaishi pekee jinsi nipendavyo.
The Bible teaches us that we bring judgment on ourselves.
Biblia inatufundisha kwamba tukifanya hivyo tunakuwa tumejiletea hukumu wenyewe.
1 Corinthians 11, verse 29.
Wakorinto wa kwanza 11:29.
From verse 27, it says, whoever eats the bread and drinks the cup of the Lord in an unworthy manner,
Kuanzia kwenye 11:27 inasema, basi kila aulaye mkate huu au kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili,
says, will be guilty concerning the body and blood of the Lord.
atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana.
How can we bring dishonor to Jesus Christ
Eti tunaweza tukajiletea hatia hii kwa njia gani katika Kristo?
when we come into his house?
Wakati tunapokuja katika nyumba yake,
It's by coming full.
ya kwamba tunakuja tumeshiba,
To say, I've got a righteousness of my own.
ya kwamba tunakuja tukisema kwamba nimeshajiokoa mwenyewe kwa matendo yangu,
Saying, I can save myself.
ya kwamba ninaweza nikajiokoa mwenyewe.
Instead, we come empty
Ndio kusema kwamba tunakuja bure
and say, the only righteousness I have
na kusema ya kwamba utakatifu pekee nilio nao ni ule ambao Yesu amenipa mimi.
is what Jesus gives me. And so we take a moment and we say, before we come and eat and receive,
Kwa hiyo kabla hatuja kuja kula na kupokea, tunachukua muda
Father, forgive me.
wa kusema Bwana nisamehe,
Father, forgive me.
Baba nisamehe,
Forgive me for my sins.
nisamehe kwa dhambi zangu,
Deliver me from evil.
nikomboe kutoka kwenye dhambi,
Lead me not into temptation.
niongoze usiniweke majaribuni,
For yours is the kingdom, the power, and the glory.
kwa sababu falme, nguvu, ufalme na utukufu ni wako
Forever and ever.
milele na milele.
Amen.
Amen.
So what I want you to remember
Kwa hiyo lile ambalo napenda mkumbuke
is that if you come hungry,
ni kwamba kama unakuja na njaa
you will be satisfied.
utashibishwa.
If you come hungry,
Kama ulikuja na njaa
you will honor the host.
utamheshimisha yule aliyekualika.
That he has invited us to a meal
Ya kwamba Yesu ametualika sote kwenye mlo
where he has provided everything.
ambao yeye ametoa kila kitu na kuandaa kila kitu.
And it's a meal that reminds us of our future,
Na ni mlo ambao unatukumbusha sisi kwa ajili ya maisha ya baadaye
calling us heaven to heaven.
ambayo inatuita sisi kwenye mbingu.
It reminds us of the past,
Inatukumbusha pia yaliyopita,
that all our sins are forgiven.
ya kwamba dhambi zetu zote zimesamehewa.
And it says, here in my presence,
Na anasema hivi ya kwamba hapa kwenye uwepo wangu
I am with you.
niko pamoja nanyi.
Isn't that good news?
Je, hiyo sio habari nzuri?
Good news. Well, this is what we're going to do. We're going to take the bread and wine.
Kwa hiyo hili ndio tutakalolifanya sasa. Kwa wale ambao wako tayari, tunakwenda kuchukua meza, mkate pamoja na meza na kikombe.
It's for anyone who trusts in Jesus.
Ni kwa ajili ya kila yeyote yule anayemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
It's for anyone who is hungry and thirsty for Jesus.
Kwa yeyote yule ambaye hana njaa ya kumuona Kristo, ameandaliwa na kualikwa.
And it's only for him.
Na ni kwa ajili tu ya yeye Yesu.
So we don't do it because everyone else is doing it.
Kwa hiyo hatufanyi meza ya Bwana kwa sababu wanaifanya, hapana.
We do it because Jesus is inviting you to the table.
Bali tunaifanya kwa sababu Yesu Kristo anatualika kwenye meza yake.
Amen.
And in doing so, we proclaim the gospel of Jesus Christ
Na kwa kufanya hivyo tunakuwa tunatangaza injili ya Yesu Kristo mpaka pale atakaporudi tena.
until he comes again. Amen.
Amen.
Would you pray for us as we receive it?
Kwa hiyo acha tuombe tunapokwenda kupokea meza, mkate pamoja na damu ya Yesu Kristo. Tunaomba. Baba Mungu wa kuita na kuitika, tuna kila sababu ya kulimidi jina lako jioni ya leo. Kwa kupigwa kwako Bwana sisi tumewekwa huru. Kwa kuteswa kwako Bwana sisi tumekombolewa. Tazama muda huu umefika ambao tunatafuta kwenda kukinywa kikombe pamoja na kumega mkate wa kutafakari yote uliyotutendea Bwana, ili leo tuitwe wa Kristo, ili leo tupate kuwa mahali hapa. Acha meza hii, mkate huu tunapotumia Bwana, upate kwenda kuleta mabadiliko katika maisha, wasiokujua wakujue. Bwana, utuwezeshe kimbilio. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen.
Amen.
The table is open.
Meza iko wazi.
The bread and the wine is here.
Kwa hiyo mkate pamoja na kikombe kiko pale.
Jesus Christ invites you to come.
Yesu anatualika twende, tunakaribishwa.
Come and eat, come and drink.
Njooni tunywe, njooni tule. Amen.
Amen.
Kwa hiyo tutakuja, tutaanza moja moja. Unachukua kiti, unachukua mkate, unachukua na kikombe chako, kisha utasubiria. Tunachukua mkate. Baada ya kuchukua mkate, unachukua na kikombe chako, alafu tutafuata maelekezo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa wale ambao wako tayari kwa kula meza ya Bwana,
Waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana.
ukichukua unasubiria maelekezo, unaikaa nayo.
Walifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana.
Sawa, tunaimba wanapochukua, tunachukua wimbo usiku kabla ya kuteswa Yesu kusanya wanafunzi wake, alifahamu kwamba saa yake ya usiku kabla ya kuteswa Yesu alikusanya wanafunzi wake, alifahamu kwamba saa yake ya kutolewa imekaribia. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati corona ilipoanza walifika tukasema ya kwamba tuwe tunaingia watu 50 50. Kisha tuwe tunaambia watu ya kwamba wewe utakuja kesho, wewe wiki nyingine hautakuja. Sasa nilipoangalia nikasema watu wangu weusi hawafuataki utaratibu kwa sababu wanajiongozaga jinsi wanapenda.
Hivyo nikisema niweke watu niwe naambia watu mkuje kesho, mkuje kesho kutwa, wengine watajileta tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa wale ambao walishakula meza na Bwana, Mungu awabariki. Kwa sisi ambao hatujakula kama gisi tulivyosema kwamba chukua kikombe na mkate wako kakae chini, tusubirie utaratibu. Tunafuata, tusimame. Haleluya. Biblia inasema katika Wakorinto ya kwamba aliuchukua mkate akaumega, na baada ya kumega akafanya nini? Akaomba. Kwa hivyo acha tumtii vya Mungu apate kwenda kuomba, na baada ya kuomba tutachukua mkate tuna mega. Karibu.
Tunakushukuru Mungu wa milele Bwana kwa mwili wako ambao umekwenda kuvunjwa kwa ajili ya dhambi zetu. Bwana, saidia kila yote ambaye anakwenda kupokea, upate kumletea uzima katika maisha yake, na upate kuponya magonjwa na madhaifu yoyote ambayo inakuwa ndani yake. Nashukuru Yesu sababu umeleta uzima kwetu. Tunakushukuru kwa mchana huu wa leo, maana uko pamoja nasi. Maana ulisema kwamba tufanye hivi kwa ajili ya kukukumbuka wewe. Tunashukuru sababu hiki ambacho tunakifanya tunakukumbuka wewe, na tunatumaini kwamba siku moja utatufufua katika siku ya Yesu. Amen.
Amen. Basi tutaumega mkate wetu. Kisha akachukua na kikombe akashukuru, na baada ya kushukuru ndo akanywa. Kwa hiyo tunakwenda kumuomba mtumishi wa Mungu Rurangira atakwenda kushukuru, na baada ya kushukuru tutakwenda kunywa kikombe hiki ya damu ya Yesu Kristo. Karibu.
Baba, tunaenda kulitukuza jina lako. Tunashukuru wewe ndiye Mungu wetu, Baba yetu. Tunaenda kuonyesha kwamba wewe ulisema tufanye hivi kwa ajili ya kukumbuka kwa kikombe na damu yako tulio ni mfano wa damu yako, na tunaenda kuichukua. Tunaamini kwamba itaenda kuponya magonjwa yote katika mwili wetu na kutuinua katika kiroho, katika utukufu wako wa mbinguni. Baba yetu, omba Baba, kila mmoja ambaye ameichukua aende Baba kuitumia na iende kumuiongoza katika njia ya kwenda mbinguni katika utukufu wako. Amen.
Amen. Basi wakanywa, tunywe. Chukua dakika moja ya kutafakari makuu ya Mungu. Baada ya hapo, Mama Mesiana atakuweza kupaza sauti ya kumshukuru Mungu.
Baba, twasema asante kwa muda kama na huu. Yesu, tumekumbuka siku ya leo, wakati umepigwa ukateseka ajili yetu. Baba, asante, umefanya hivyo ajili ya kutukumbuka siku ya leo. Msalabani umepigwa, ukachaniwa mavazi. Yesu, uko mbele Baba, twasema asante, twasema asante, twasema asante. Umesema tufanye hivyo ajili ya kukukumbuka. Asante Mungu wa milele. Acha uende utuonekanie, utujibu mahitaji yetu, utuongoze Bwana katika safari ya kwenda mbinguni. Asante Mungu wa milele, na utupe mwisho mzuri. Tunaomba machache katika jina la Bwana wetu Yesu.
Amen. Basi piga makofi na vigelegele kwa kumrudishia Bwana.
Amen.
Hapa ambapo tumefika mwisho wa ibada yetu ya siku ya leo. Tangazo tu chache. Wiki kesho itakuwa wiki yetu ya sadaka. Kwa hiyo tukumbuke kuleta sadaka zetu. Marhaba, hatutakuwa na kalamu, hakutakuwa kalamu. Ikiwa umesahau, Bwana Yesu asifiwe. Lakini nina imani ya kwamba hutasahau vya Mungu. Vya Mungu, huyu vya Mungu msimusahau. Tusahau vingine lakini vya Mungu tusifanye nini? Tusimsahau. Tulete sadaka zetu.
Itakuwa ni kuweka kama ni krone 20, basi mwa hii wakati unapokwenda kuemea, jikaze upate machenji kwa wale ambao huwa wanachunga machenji, na kama unakosa chenji basi utaingia ku bank mode, au unaweza ukaniomba namba ya Swish, ukaswish kwenye account ya kanisa direct, itakuwa jambo la kupendeza. Kwa hiyo ni wiki kesho, tukumbushe wenzetu na Mungu atubariki. Tusimame ili tupate baraka za mwisho. Tunamwomba Fili aje kufunga ibada kwa mkutano. Last prayer.
Lord Jesus, we thank you.
Bwana Yesu, tunakushukuru.
We thank you for your love.
Tunakushukuru kwa upendo wako.
We thank you for the invitation to come into your home,
Tunakushukuru kwa mwaliko wa kusema tuingie katika nyumba yako
to have fellowship with you,
ili tuwe na ushirika pamoja nawe
and to eat of the bread and the water of life.
na ili tule mkate pamoja na maji ya uzima.
We're so grateful for your love for us.
Tunayo furaha kubwa kwa upendo wako kwetu,
And I pray you send us out with your peace,
na naamini ya kwamba utatutuma kwa baraka zako, kwa nguvu zako
in your power, and in your presence, knowing that wherever we are,
na kwa uwepo wako, ili mahali popote utakapokuwa, kokote utakapokuwa, na yote utakayokuwa naye na yote tutakayoyafanya, utakuwa pamoja nasi kwa kutusaidia kuongoza, kung'aa na kuwa nuru
whoever we're with, whatever we do, you are with us to help us shine bright like the stars in the universe,
kama jinsi nyota za angani zing'aavyo
giving you glory.
kwa ajili ya utukufu wako.
We praise you, Jesus' name.
Tunakuabudu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen. Twende na amani ya Bwana, tusalimiane na tusaidiane usafi na kazi zingine za hapa. Mungu awabariki. Amina. Yeah. Kule nyuma kuna manguo, kuna vitu tofauti tofauti pale karibu ya TV. Kwa hiyo mnaweza mkaangalia angalia pale, ukiona kile ambacho utabeba unabeba, kile ambacho hauna nacho shida unakiacha. Kama uko na viwili usibebe, uwe na vitatu. Ukiwa na viwili kwanza ulete hicho kingine ili ubakie na kimoya kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Kwa hiyo tukamate kamate kule kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kuna viko chini, vingine viko juu, vingine kuko makule, kuko hivi vya baridi, hivi vya kupuliza baridi. Wakati ya baridi munyumba unaweza ukatumikisha kile kwa kupuliza baridi mzuri.